So ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho mimi nimekipata ama kuna kisa ambacho mimi nimekipata ambacho kinahusiana na mzungu fulani vile kutoka sehemu za Kilifi County, sehemu za nchi ya Kenya kule ambako mzungu huyo anajulikana kwa jina lake kama Simone Rigatti ambaye ni Mtaliano, lakini vile vitu anavyovifanyia wananchi wa sehemu ile ndio kitu ambacho kimetufanya tuje hapa kwa pamoja ili tuweze kuzungumzia swala hili ambalo ni swala nyeti na ni swala ambalo linahitajika sana sana, wale ambao ni viongozi pamoja wale ambao ni watu ambao wanashikilia duru nzima ya ulinzi na kutekeleza amani nchini kwetu, nchini Kenya, waweze kuchukua hatua haraka sana wepesi, na si nyingine isipokuwa ni pale ambapo mzungu huyu ameweza kuripotiwa na baadhi ya watu kwenye chombo cha habari ambacho kiko kaunti ya Kilifi ambacho kinaitwa Coco FM, ambapo pale waliweza kuzuru na kwa ile maeneo ambao wafanyaji kazi wengi ambao wanafanya kazi na mzungu huyu walikuwa wanalalamika sana, kisa na maana kwamba wanakuwa mistreated, yani wanaumizwa na kupigwa viboko, wengine wanadhulumiwa na wengine hata kulipwa pesa zao hawalipwi, na mwisho wa siku wanatishiwa ya kwamba endapo watang'ang'ana na endapo watalazimisha kulipwa basi hata kuuliwa, wanaweza kupotezeshewa maisha yao. Lakini cha maajabu ni pale ambapo niliweza kuona mbunge wa eneo lile aliweza kutoa ripoti ili mradi mzungu yule aweze kukamatwa haraka wepesi sana, na kikweli kabisa yes, alikamatwa na kupelekwa mahakamani na mwisho wa siku aliweza kuachiliwa siku ile ile na bond ambayo ni 20,000 za Kenya. So this is what made me mad. Hii ndio kitu ambacho imefanya mimi niwe mwanawazimu, like nimeshtuka baada ya kisa chote ama baada ya visa hivi vyote kuripotiwa juu yake dhidi yake, na mwisho wa siku ameenda kuachiliwa kwa dhamana ya 20,000 peke yake, wakati hata video ziliweza kutolewa, video ziliweza kusambazwa, akaonyeshwa mpaka vile ambavyo watu wanalalamika, vile ambavyo watu wanapigwa, yeye mwenyewe akiwatandika fimbo usiku kwenye giza, na mwisho wa siku wengine wanalalamika kwamba they are not being paid. Lakini mwisho wa siku serikali ama niseme tu wale ambao wanashirikiana kwenye masuala mazima ya usalama ama masuala mazima ya kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo havienei wamemchukua, na mwisho wa siku pesa ambao wamemuitisha ni 20,000, ati hiyo ndio pesa ambayo anapaswa alipe ya bond, wakati kuna watu wengi kule ndani ama kule nje ambao wanamdai mzungu huyu huyu zaidi ya hizo 20,000 wote kwa pamoja. Lakini mzungu huyu ameweza kuachiliwa na sasa yuko huru akiendelea kufanya mambo yake yale ambayo alikuwa akiyafanya zamani chini ya kamera, wakati ametolewa masuala yote hayo na 20,000 za nchi ya Kenya. That's very bad for sure. So jambo lingine ambalo nataka tuliongelelee kwenye masuala haya haya mazima sio lingine isipokuwa ni vile ambavyo hawa watu wamekuwa misleaded in a way that sahii wamechukuliwa kikundi cha watu hivi wa kutoka sehemu ile ile wameweza kukusanywa na kuchukuliwa na TV ikaletwa pale, if not TV maybe this local broadcast wakaletewa na wakawa wanazungumzia na kuzungumza kwao wakawa wanazungumza kujifanya kwambe kama hawataki yule mzungu endelee kukashifiwa. Hiyo basi wakawa wanasema kambe kama mzungu yule yaonewa, it is as if watu hawampendi, it is as if watu wanamwekelea maneno. Na wale ambao wanasema hivyo ni watu ambao mimi niko na uhakika 100% kama hawakulipwa basi wamefundishwa, kaambiwa tunakuwekea kamera na microphone, sema ABCD. That's what I learned from these people.
Jamboni wana Kilifi, mimi kwa majina najitambulisha, naitwa Silas Charo Kathengi Jefa, ni mkaaji wa Matsangoni, Uyombo Wireless, na mekuwa na meshmeshu kidogo na lakini kuna baina ya watu ambao wako nje na mimi nafanya kazi kwa Simone na mfanya sote, wakafanya makosa wakatoleka, walikotoleka sasa wanatangazia wakina habari kwamba mimi na Simone ati watukatishe, lakini mimi naelewa na mzee Simone na hata hivi saa hii nafanya kazi kwake, na nimeanza kama mwaka jana kufanya kazi kwake. Kwa hivyo kuna watu wengine wanajifanya wanaparakaganda tu, yani kutia fujo na mimi na jirani wangu Simone. Sasa mimi sitaki yani tupelekane na huyu jirani kuliko mtu wa mbali. Na tena basi ninaomba wale ambao wana hayo waachane nayo, Wafate shughuli zao na mimi nifate shughuli zangu. Na waomba na kule kusema na hawa watu wa habari wajue kwamba mimi na Simone tunafanya kazi pamoja mpaka saa hii niko kwake, mimi nafanya kazi. Navyo ndivyo ninavyosema. Isitoshe, mimi ni Silas Charo Kathengi Jefa, ni mkalaji wa
Hi, I'm Simone Ruggiati. I'm an Italian guy here alone in Uyombo. And this morning I seen the video some people posted that people are out of this place for a bad action, robber and a lot of things I can explain in this video. For first, because I never talk about it, I prefer leave them out. But now we talk about a blackmail, a very bad and criminal action like a bar.
So kitu hapa ambacho watu hawasomi ama kitu ambacho watu hawataki kulearn ni kwamba nimejaribu sana kumfuatilia huyu jamaa ambaye anajiita Simone Rigatti, nikaanza kuangalia ni kazi gani ambayo yafanya na ni kitu gani ambacho kilimfanya akatoka zake Italy kule na kuja zake nchini Kenya na kuja kita mizizi na kuendelea kufanya shughuli zake hapa. Lakini moja ya sababu ambazo zilimfanya yeye kuhamia nchini Kenya, moja ya sababu ni ile ambayo inasemekana kwenye mtandao ambao ulikuwa official mpaka sasa. Ukianza kuangalia kwa mtandao wako, ukiangalia Simone Rigatti, what made him to run from Italy, ama kule Italy alikokuwa kuna mji mmoja aliweza kuhama baada ya kwamba alipatikana akishikia kisu jirani yake kutaka kumrarua na kisu, ndio pale ambapo jirani yake akaweza kuita walinzi ili waweze kuja mtetea na kuja akakamatwa, na mwisho wa siku alijitetea hivi hivi bado na kusema kwamba wale ambao walimripoti walikuwa wanamwekelea tu, lakini sio ukweli. Ndio pale ambapo akahamia nchini Kenya, na nchini Kenya pia anaendelea kufanya vitu vile vile, lakini mwisho wa siku serikali yetu imekataa kuchukua hatua dhibiti ili mradi aweze ama iweze kukatazwa jambo kama hili lisiweze kufanyika kokote kule. Wakenya wengi ambao wanafanya kazi nchi za Uarabuni, nchi za uzunguni, hawana privilege ile ambayo wazungu wanaipata nchini kwetu Kenya. Kikweli kabisa mimi wanatamani siku moja ile privilege ambayo tunaikosa endapo tuko nje ya nchi yetu, basi privilege hiyo hiyo ambayo tunaikosa hawa wazungu pia wakija hapa wakose privilege hiyo hiyo. Lakini cha maajabu ni kwamba wakija hapa hao wenzetu wanapata privileges kubwa sana na kujiona hao wanaweza kututawala vile ambavyo wanataka na wafanye kile kitu ambacho hao wanahisi ya kwamba ni bora kwa kukifanya.
Let me go home and think about it. We asked him to come and withdraw the case. Then he said, "I'm not ready."
Kwanza alisema anaelewa madai hayo na kwamba alimlipa mlalamishi.